Kuna sababu nyingi sana zinazowafanya watu wakate tamaa katika kutimiza ndoto zao. Leo nitaenda kuzungumza sababu kuu tatu zinazowafanya watu wakate tamaa katika kutimiza ndoto zao. Huenda na wewe umezipitia au umepitia moja kati ya hizi. Kuna watu walianza na wewe, walikuwa na ndoto kama yako, walikuwa na moto kama wako, lakini leo wamekata tamaa. Swali ni nini kinaua ndoto kabla haijakomaa? Huenda na wewe umewahi kupitia moja kati ya hizi tatu. Sababu ya kwanza, kujiona hustahili. Ndoto nyingi hazifi kwa sababu ya umaskini, hazifi kwa sababu ya mazingira. Zinakufa kwa sababu mmiliki wake anaanza kujiona mdogo, anaanza kujiona hawezi, anaanza kujiona hana connection, anaanza kujiona ametokea katika familia ya kawaida. Ndoto haifi nje, inaanza kufa ndani. Henry Ford, mfanyabiashara na mvumbuzi wa viwandani, aliwahi kusema, "Whether you think you can or you think you can't, you are right." Iwe unadhani unaweza au unadhani huwezi, uko sahihi. Ukijiona huwezi, hata nafasi ikija utaikimbia tu, kwa sababu umejiona huwezi. Sababu ya pili, kuogopa kushindwa. Watu wengi wana ndoto kubwa, lakini wana hofu kubwa zaidi. Wanaogopa watu watasema nini? Nikianza nikashindwa, nikijaribu nikaanguka. Lakini ukweli ni huu: hakuna ndoto inayokuwa bila maumivu. Hakuna mafanikio yasiyo na hatari. Kushindwa si mwisho, ni sehemu ya safari. Waliotimiza ndoto zao si kwamba hawakuogopa, walichagua kusonga mbele licha ya hofu. Sababu ya tatu, kusikiliza sauti mbaya. Wakati mwingine si ndoto inayokufa, ni sauti zinazoizunguka, kwamba ajira hazipo, biashara ni ngumu, huwezi, sio wewe na kadhalika. Na bila kujua unaanza kuamini. Maxwell Maltz, daktari wa plastiki na mwandishi wa mafundisho ya mwamko wa mtu binafsi Marekani, aliwahi kusema, "Your self image sets the boundary of your accomplishment." Taswira yako binafsi ndiyo inayoweka mipaka ya mafanikio yako. Ukiruhusu sauti za nje zijenge picha yako ya ndani, ndoto yako itazuiliwa kabla haijaanza. Hitimisho: kama umewahi kujiona hustahili, kuogopa kushindwa, kusikiliza sauti za kukatisha tamaa, basi ujue hauko peke yako. Lakini leo unaweza kuamua tofauti. Mtu akikuambia huwezi, we sema naweza. Ukisikia ajira hazipo, sema nitaunda ajira yangu, na ajira zipo. Ukisikia ndoto zako ni kubwa sana, sema ndiyo, ndoto zangu ni kubwa sana na nitazitimiza. Kwa sababu ukweli ni huu: ndoto haifi kwa sababu haina nguvu. Ndoto hufa pale mmiliki wake anapokata tamaa. Na wewe usiwe mmiliki wa ndoto iliyokufa. Amka, jiamini, anza tena. Imani yako na juhudi zako ndizo zitakazobadili ulimwengu. Karibuni sana HADORA Education.